Yaani mimi binti yangu kama angekuwa amemaliza chuo ningemuozesha yule jamaa. Nilikuwa sihitaji mahali aina yoyote. Unajua sisi tunafanya makosa makubwa sana. Watanzania wote tunafanya. Leo Mayele ameondoka hapa, hakuna mbegu aliyoacha. Watoto wa kike wamejaa. Leo Chama anataka kumaliza mkataba, anataka kuondoka, hana hata mtoto mmoja Tanzania anayeacha. Leo Ngoma anataka kuondoka, atakuja kuondoka Simba, atakiwa aache watu. Sera ile iko Moroko. Wanawake Moroko wameambiwa wasambae katika dunia nzima, wakatafute mimba kwa mastaa wa mpira duniani, walete Moroko. Hiyo ni vision ya miaka 50 ambao wametengeneza. Basi tunachaje anaondoka Fabrice Ngoma bila nani? Bila kuacha watoto hapa. Brazo yule binadamu. Yule sio mtu, yule ni binadamu. Tukizungumza binadamu kama wakina Adamu enzi hiyo ya kuumbwa dunia, ndio chuma kile brother. Yule hata kama ukifumba macho na imani kwamba anajua Kapombe yuko sehemu gani, wapi ngoma hii iende. Kwa sababu ana kerebu, ana makofi brother, ile habari nyingine.
Kwa binti nyumbani angekuwa amemaliza tu.
Angemaliza chuo, ningemwambiaje? Ningemwambia Mediali tu. Hebu ufanye ziara ya kuja nyumbani kwangu hapa. Ningemwambia rafiki yangu Kisugu, hebu mlete Mediali na huyu jamaa waje tukae hapa tuzungumze. Hamna dhambi.
Lakini bado nafasi sipo.
Sasa bado yuko chuo yule, bado huyo atamaliza. Kama ataendelea kuwepo hapa miaka mingi.
Haukubali mzee.
Kama Kibaki
Kibaki kwa manufaa ya nchi.
kwa manufaa ya nchi. Sasa tabaki sisi andunje tu kila siku jamani. Tabaki sisi andunje tu. Sio dhambi hiyo.
Kwa hiyo maana yake kwamba wewe
Hiyo ni teknolojia. Hiyo kama ni sababu ya kuiba teknolojia.
unaiba ujuzi.
Ukaenda Marekani kwenda ukatafuta ujuzi ukauleta kwenye nchi yako, ukaenda nani China ukaiba, ukaenda Japan ukaiba, ukaenda Israeli ukaiba. Ndio kama hivyo wanawake watoto wafanye.
Kwa hiyo maana yake hata kama upande wa pili inabidi mbegu ya Pacome ibaki.
Anaondokaje? Pacome anaondokaje bila kuacha watoto hapo vitu? Baadaye sisi ndio silaha kwetu.
Tupate fundi wa boli.
Au hamasisho na utauliwa wa mpira wanashindwa kuyaongea hayo.
Watakayoongelea.
Wanaopewa hamasa ya timu ya taifa. Wao ndio kipande chao hicho.
Kwa hiyo maana yake
Sasa anaondokaje? Haya, Morrison kaondoka hapa kama alivyo. Machiche yake sasa tungepata mtoto mmoja machiche kama yeye hapa.
akala winga moja timu taifa.
Aka winga winga yeye. Sasa tufanyaje?
Mayele kaondoka hakuna kitu.
Hamna kitu chochote. Mwisho kaamua kuleta na familia yake hapa kabisa.
Kwa hao dada wetu wa mjini mastaa wanakuwa wapi?
Wapuzi hao, hakuna star. Star gani atakuwa na faida kwenye taifa lake?
Anashindwa kuiba ujuzi.
Anashindwa kuiba ujuzi.
Anashindwa kufanya kazi ya kizalendo.
Kizalendo, huu ndio uzalendo namba moja ndio huo.
Kwa hiyo inabidi
Kwamba Mayele lazima waache mtoto hapa, nitalea kwa sababu kuwa pote la mbali.
kama tunavyoona kuna baadhi ya watoto wana asili kama Kichina kidogo. Baada ya ukandarasi mkubwa ametuachia mbolea.
Jana nilikuwa naangalia wala Msumbiji, kuna jamaa mmoja huyo ni Mleno pio kabisa. Ndio vitu kama vile lazima vibaki Ureno kwa sababu vinazidi kuendelea, ndio faida wanapata. Somalia jamaa yule kawakamata wa Misri yote, ngoma ya kifuani anagawa. Yule jamaa anatoka nje wamemsindikiza.
Kwa hiyo atasamata kule aache vitu.
Kwa urafiki wazungu watamwacha Samatta? Muulizeni, itakuwa siri yake. Itakuwa siri yake.
Utapata striker boli siku moja.
Wakaje wazungu bado tuna namna hiyo bana. Wana wachezaji wengi wa Afrika wana watoto Ulaya. Mimi naongopa. Karibu 90% wana watoto. Haya, tunamwangalia nani huyu nani huyu rafiki yangu huyu nani? Abedi Ayew Pele. Sina watoto unaona maliziki yao. Sina wazalia Hispania wale. Sasa tunafanyaje? Sisi tuige utaratibu huu kwa sababu hatuwezi kuwa na passport watu wote Tanzania kusafiri kwenda nje. Hao hao wanaokuja hao hao. Hao akina dada zetu wanaojiita mastar ndio tufanyie hilo.
Tutie vitu. Nataka uniambie usajili wa dirisha dogo kwa klabu ya Simba.
Watutie vitu.
Tumeona kina Saleh Karabaka, tumeona kina Chasambi, tumeona Babrasari sasa yuko pale. Watu wameingia hivi, lakini kwa mahitaji ya klabu ya Simba kimataifa, huu ndo usajili ambao ulikuwa na uhitaji, au angekuja watu labda wenye age, uzoefu mkubwa kwa mashindano mnayokwenda ya robo finali, kwa sababu tayari Ahmed Ally amesema wanataka kwenda kwenye kombe la dunia la vilabu. Usajili wa kina Chasambi, kina Karabaka, unaona ukipeleka Simba huko.
Sasa hili hapa ni sawa la kwamba wewe kutangaza nafasi za kazi, unasema hivi, nahitaji mtu mwenye uzoefu wa miaka 5 ndio mpe kazi. Wewe anatoka chuoni, anaupata wapi kama hujampa kazi? Anapata wapi uzoefu kama hujampa kazi?
Mzigo mzito mpe Mnyamwezi.
Kwa hiyo usajili wa ndani wa Simba uliofanywa uko sahihi, kwamba watoto watapata uzoefu ndani ya klabu yao iliyowachukua. Sasa tukitaka tuwaache huko kwa Mlandege waliko, tuwaache Mtibwa, huu uzoefu wataupata wapi? Ndio wewe una kampuni yako unasema nitahitaji mtu mwenye uzoefu wa miaka 10. Sasa huyu alitoka chuoni leo, hiyo kazi atakwenda kufanya kwa nani?
Kwa nafasi ya kurusha ndege kwa namna yoyote inahitaji mtu ambaye sio ametoka chuo.
Sasa sikilize sasa, nisikilize.
Simba ni kama anarushwa ndege hivi.
Hao walioanza kurusha ndege hao walianzaje? Mpaka kupata uzoefu wao kwa miaka 5 walianzaje?
Anaweza mdogo mdogo.
Basi ndio hivi, atakaa na rubani, huyu aliyekuja atakaa na Fabrice Ngoma, ataiga kwake, mwisho wa siku Fabrice Ngoma atakuwa injured, atakwenda kufanya ile kazi. Ndio uzoefu unavyopatikana blaza.
Hakuna shida kina Chasambi, kina Sela wanaipeleka Simba robo finali, nusu finali klabu bingwa. Au ni wa baadaye wale.
Usajili wa ndani uko sahihi kabisa.
Usajili wa nje amekuja midfield baba pale yupo.
Yule jamaa anajua mpira sana blaza. Blaza, mimi mtazamo wangu na wenzangu tunatofautiana. Kwa sababu mechi ya kwanza kapiga pasi 46. Na zimefika mechi ya kwanza na siku moja.
Mechi ya kwanza.
Kama ndugu yangu alivyosema, tumwache azoe mazingira ya Tanzania, hali ya hewa ya Tanzania, chakula cha Tanzania. Yule bwana atacheza mpira sana. Yule jamaa anajua, Sari anajua mpira sana.
Israel Mwenda, umemwonaje Mapinduzi Cup?
Ndio sasa ndo kama nikuulize, tungemkataa kumchukua, tunahitaji wachezaji wenye uzoefu kama unavyosema miaka 5, Mwenda angecheza wapi?
Kwa sababu pengo la Shabalala akiwa hayupo, mpo salama.
Anasimama bila shida. Anasimama bila shida yoyote. Bila shida yoyote. Bila shida yoyote.
Bwana baba, asante sana.
Ndugu yangu.